Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, karibu sana. Na kwa hivi sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Nimejiunga na mwenzangu hapa Sofia Kilumanga. Muda mfupi baada ya kuhitimisha kusoma habari. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, za kwako?
Kwema?
Nashukuru Mungu.
Magazeti yanasemaje asubuhi hii?
Magazeti tutakapoanza kuyapitia ndo tutaona stories. Unajua kila gazeti inakuwa na story tofauti.
Kila gazeti linakuwa na story tofauti na mimi.
Sema kubwa ambalo maeneo mengi imejirudia ni wale askari 8 kuachiwa huru Mwanza kule waliosaidia kutorosha kilogramu 319 za dhahabu.
Askari nani wale ambao wanaitwa askari wa dhahabu wale? Dhahabu. Wamebainika hakuwa na hatia.
Kutokana, ndo nilikuwa nasoma hiyo story hapa wakati unanisalimia. Kutokana na vifungu vya sheria kadha wa kadha ambavyo wamevitumia, wameona kwamba wanaweza kawaachia.
Wameachiwa na wanarejeshwa kazini.
Na rais kasema arudi kwenye kazi, lakini kwa sharti kwamba wakawe balozi kwa wenzao kwamba wasiwe watu wa kufanya makosa.
Sasa.
Wapo maaskari ambao wanafanya makosa kwa namna moja au nyingine, si binadamu. Yes, kwa hiyo kubambikia watu kesi, sijui ile unaambiwa kwamba unauziwa kichwa, ukauziwa kichwa, vitu kama hivyo, kuonea wananchi, ujambazi.
Hawa wakirudi Hawa wamesharudi kazini, watakuwa mabalozi wazuri. Hayo waliowapata huko yanatosha kabisa.
Naamini. Yeah.
Mkononi na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Uhuru Ukweli Daima, hali kadhalika na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi nina gazeti Mwananchi na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, na katika michezo na gazeti Bingwa pamoja na Champion.
Naam, karibu katika kwanza.
Ladies first. Leo umefurahi. Gazeti Mwananchi imeandika katika ukurasa wake juu kabisa, IGP Sirro atoa kauli polisi kuzuia mikutano ya wapinzani. Na yapo katika habari picha pao kinukuliwa yupo Freeman Mbowe, James Mbatia na IGP Simon Sirro. Gazeti hili litakuelezea yote hayo. Benki ya Dunia NBS watofautiana hoja ya ukuaji uchumi, ukurasa wa 4. Na JPM anasema nisingependa kuongoza watu wenye machozi. Amenukuliwa akisema Rais John Magufuli amesema katika kipindi chake cha utawala asingependa kuona anaongoza wananchi ambao wamejawa na machozi kwa kuwa anaamini machozi hayo yatakuja kumuumiza. Amesema kwa upendo na amani ni kitu kizuri, na ndio maana watu wa Kongwa waliwakaribisha wageni kutoka nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kupigania amani. Habari hii kwa kina zaidi iko katika ukurasa wa 2. Na kaka wa mwanamke aliyeuawa kuchomwa asema haikuwa lele mama, ukurasa wa 3. Rais aagiza askari 8 warudi kazini, ukurasa wa 3 pia umeandika hivyo. Na ukurasa wa 5 asema nyaraka muhimu kesi ya kina Tilia njia panda. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ukiwa ni ukurasa wa michezo, anasema Senegal Algeria hesabu tupu, ni fainali iliyojaa rekodi za kusisimua kati ya timu hizo, makocha ndani ya dimba. Mwonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele uko hivyo, na katika ukurasa wa mwisho hivyo ndivyo likionekana.
Nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa hapa ni Magufuli, siwezi nikatawala nchi ya machozi. Asema hawezi kutawala watu wanaosikitika wenye unyonge. Aeleza machungu walioshuhudia gerezani Butimba. Agiza polisi wasionee raia wanyonge kwa kuwabambikia kesi. Maambukizi homa ya ini yaongezeka, wataalamu wasema wananchi hawana uelewa ugonjwa huo. Lukuvi awaweka mtegoni maofisa ardhi. Asasi zinazotoa elimu kwa wapiga kura zisiseme chama chochote, Majaliwa. Nyaraka mkopo dola milioni 6 zazua utata kesi ya kina Kitilia. Guardiola amruhusu Sane kuondoka. Haya. Habari picha ni Rais Dr. John Magufuli akifurahia jambo na kina mama wafanyabiashara dogo dogo eneo la Mbande Mnadani wakati akitokea wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma jana. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Senegal na Algeria fainali ya kihistoria. Yanga yaitisha Simba. Haya. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu unasema wadau watoa ya moyoni, sakata Kinana Makamba, viongozi wa dini wasomi washauri hatua za kuchukua kumaliza kinachoendelea. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Yupo Dr. Benson Bana akinukuliwa akisema Kinana na Makamba wamuone Rais Magufuli au aende mahakamani kupata suluhu. Anahenga anasema sidhani kama inaelekea mahali pazuri mpasuko wa viongozi wakubwa kama hao. Wa Tanzania tunahitaji amani, si malumbano. Na Sheikh Alhad Musa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, anasema kama jambo hili litaendelea katika sura hiyo, maana yake mustakabali wa chama cha taifa unakuwa haukai vizuri. JPM aagiza uchunguzi wa kina waliobambikiwa kesi, kurasa wa pili. Kiama wahalifu daftari la mpiga kura, ukurasa wa tatu. Na yaliyomo katika ukurasa wa pili, wanunuzi wanaswa utoroshaji wa madini. Na ukurasa wa tano, mshtakiwa aomba korti kukiri kuua bila kukusudia. Ukurasa wa saba anasema uratibu mpya usajili utoaji hatimiliki ardhi. Na anayepumua kwa mashine muda wote aomba msaada, ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, gazeti la Nipashe anasema silaha Simba hazikamatiki, kocha afunguka, bado hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba. Na Arsenal yajiandaa kumsajili Ceballos, ukurasa wa 30. Yanga yafikiria makundi Afrika na Azam inasema tutalinda heshima. Gazeti la Nipashe na muonekano wake katika sura ya mbele, na huu ndio ukurasa wake wa michezo.
Nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni JPM siwezi kuongoza nchi yenye majonzi. Asema wanyonge wasionewe, askari walioachiwa huru warudi kazini. Mume adai mahari ya ng'ombe dume baada ya ndoa kuvunjika. Kesi hiyo. Lukuvi aibua kishindo kingine ardhi. Siwatishi, lazima niwaambie ukweli. Nimeingia kwenye 18 zangu, sitamvumilia mtu, nataka mbadilike. Haiwezekani kiwanja kimoja kigawiwe kwa watu watatu alafu mjiite mtaalamu uliyesoma. Haya, waziri ataka uwanja sawa wa biashara kwa wafanyabiashara nchi na wageni. Ni katika kile kilichoonekana ni kuchukua hatua madhubuti kuelekea uchumi wa viwanda. Serikali imetaka kuwepo kwa uwanja sawa wa kibiashara kati ya wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje. Ukurasa wa mwisho ni michezo, gazeti hili la Uhuru. Kidao ang'ooka, Pogba atulizwa, kumekucha Yanga. Sheria kazi zinafanyika kwa sheria na kanuni. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Ni fainali ya kufa na kupona katika mashindano hayo ya AFCON kati ya Senegal pamoja na Algeria. Hapa toshi leo. Miamba miwili inakutana ikitunishiana misuli. Lakini katika mechi ya kwanza Senegal iliweza kufungwa na Algeria. Sasa leo sijui itakuwaje. Na habari picha
Tubeti nini jamani? Tubeti. Tusikimbiane lakini.
Tusikimbiane. Basi tusubiri baadaye tukae pamoja
Tubeti hapa mbele za watu tunaporudisha majibu yajulikane.
kwamba Senegal atashinda au Algeria.
Sasa tufanye
Wewe unatupia macho timu gani?
Senegal.
Senegal.
Au na unataka kusema ulikuwa Senegal?
Mimi niko Algeria bwana.
Tutarudi kuleta majibu hapa wiki ijayo.
Tarudi kuleta maji Jumatatu. Habari picha ni Rais Dr. John Magufuli akicheza mziki na wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga baada ya kuzungumza nao Mbade Mnadani wilaya Kongwe mkoani Dodoma jana. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Bingwa ni gazeti la michezo na Ijumaa leo ameandika Makame Sibomana wamrejesha Ngassa Yuleee, mambo wanayoyafanya mazoezini hadi raha, Msola atinga kambini kuwapa hamasa wachezaji, na Brazil amchagua Wawa. Siku chache tangu kuanza kwa mazoezi ya Simba nchini Afrika Kusini, tayari Pascal Wawa amepata pacha. Kurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na Kapombe mambo ni moto, Shabalala na Gadiel Bala. Azam bado mechi moja fainali, kurasa wa 3 umeandika hivyo, na rekodi zinaongea fainali AFCON 2019 kurasa wa 16. Emery anasema Arsenal ninayoitaka inakuja. Kurasa wa mwisho gazeti la Bingwa anaandika ngoma ngumu, CAF fasta ya badili mwamuzi, Algeria Senegal rekodi zinaongea.
Emery amesema Arsenal anaitaka inakuja. Gazeti la Bingwa ni gazeti la michezo na kurasa wake wa mbele, kwa hivyo kurasa wake wa mwisho ukionekana namna hiyo.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni au sehemu ya tamba kwa jibu huyu Kagere Bocco wanatupia sana, shughuli yake ni balaa, Kahata Msudani moto. Oh, mambo haya ya mbwembwe kabla ya kuanza ligi kuu Tanzania bara. He, mtoto wa Banza afunguka ishu zito. Ndondo Kapu kumenoga. Haya, leo ni Senegal na Algeria saa 4 usiku, mashindano hayo ya AFCON finali hiyo. Nyota Yanga wakiona Bigirimana atunisha misuli, Msola avamia. Ukurasa wa mwisho, Zengwe Real Madrid yatangaza upya Operation Pogba. Hiyo ni habari kubwa iliyotawala ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho ikiwa na picha kubwa ya mchezaji huyo Pogba.
Nami nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi, likiwa pia ni gazeti la michezo. Nasema TP Mazembe yamfuata beki mpya Yanga da, yatangaza dau zito, Yanga yatoa masharti mawili, na Feitoto asomewa dua maalum Moro, Kahata Kagere wamchangia Balinya. Kutoka South Kambini, Mkude anasema hawa Brazil wako vizuri, ajibu alala hoteli ya Runi South. Na ukurasa wa mwisho umeandika Arsenal ya wachapa Bayern asubuhi. Na Pulisic anasema nina furaha kubwa kwa Chelsea. Guardiola amtaka Sane asepe kama vipi. Na Hudson Odoi aingia kwenye tuzo Ulaya. Hili ni gazeti la Champion, ikiwa ni gazeti la michezo Ijumaa ya leo, katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo, na ukurasa wake wa mwisho muonekano wake uko hivyo.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu.
Mimi nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nilikuwa na gazeti Bingwa pamoja na gazeti Champion.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti na nimruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga aweze kutekeleza majukumu mengine, kisha nitarejea hapa kwa ajili ya wasaa wa mada ya siku.